Naam, tusalie katika suala lilo hilo la maji ambapo bwawa la Mwache ambalo kwa sasa limekamilika kwa asilimia 26 ni tegemeo la wakazi wengi wa kaunti za Kwale na Mombasa. Ujenzi wake ni sehemu ya juhudi za Kenya kuhakikisha upatikanaji wa maji kwa matumizi ya nyumbani, viwandani na pia umwagiliaji mashamba. Juhudi za kulitunza bwawa hilo pia kuzuia kujaa udongo ni muhimu na kupanua maisha yake zaidi ya miaka 30 inavyotarajiwa. Mkurugenzi wa mamlaka ya rasilimali za maji Mohamed Shirue na mwenyekiti wa bodi ya mamlaka hiyo Donald Murgor walifanya ziara ya ukaguzi wa mradi wa bwawa hilo.
We protect the catchment areas. And there are a lot of activities going towards that. And as you have seen here in Mwache, we have our RUAs in place. As the CEO had said, we have 24 of them. Already 10 are progressing very well. This dam is very important to the development of this country. It is going to serve Kwale County. Again, it will serve Mombasa residents. So it is important that we start from upstream to ensure that there will be availability of water. And this is actually in the Kenya Kwanza government agenda. Water is very key to the lives of Kenyans.
This is also another way of job creation. You can see these people, they are the ones who are working. So apart from the protecting now the dam, people are also getting jobs, they are working, and we are creating for them employment. So that's another major issue. That's why we are calling livelihood. Yes, it's livelihood, but at the same time, it is them who are also benefiting and getting the employment so they can do the job and benefit also at the household level.
Na mahakama ya Kilifi imeamuru raia wawili